Kuelekea katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, kumekuwa na baadhi ya maoni ya watu baada ya timu ya Simba na Yanga kuhamishwa katika viwanja vya kucheza. Mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar iliyopelekwa huko Manungu baada ya uwanja huo kutokutumika kwa takribani miaka 10 na pia Dar es Salaam Young Africans kuhamishwa kutoka katika uwanja wa Ushirika huko Moshi na kupelekwa jijini Arusha katika uwanja wa Abeid Amani Karume. Hatimaye msemaji wa mabingwa mara nyingi wa ligi kuu soka Tanzania bara Haji Sunday Manara amejibu tukio hilo la uwanja wao kuhamishwa na kupelekwa jijini Arusha baada ya Moshi, baada ya kuposti picha na caption iliyosomeka: hii ni Yanga, tupelekeni pori au kichaka chochote kile, tupo huku kusaka points 3, sio kuchagua uwanja. Kama vipi hii game ipelekwe kwa makolo Bunju. Tukumbuke wao wananchi Dar es Salaam Young Africans watatua uwanjani wakiwa na jukumu la kuongeza point ili kuwazidi wapinzani wao kwa pointi nyingi zaidi, ambapo hadi hivi sasa wanawazidi pointi 8, huku Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi. Tumsikilize Bwana Haji Sunday Manara jinsi alivyoongelea tukio la uwanja kuhamishwa.
Kuna habari zinazagaazagaa, sijui zimetokea wapi, mitandao na taarifa zinazagaazagaa kwamba mechi imehamishwa uwanja, mechi ya Yanga na Polisi. Ziko taarifa zinasema mechi itachezwa Arusha, lakini tumeona nyingine zinasema zinachezwa Karatu. Taarifa tulionayo so far, mechi iko Moshi, hatujapata barua ya kubadilishwa uwanja. Yanga ni timu kubwa. Jeshi hili lilokuwa nyuma ni jeshi imara, lipo tayari kucheza kokote, iwe Moshi, iwe Arusha, iwe Karatu, iwe Makete, na wakiona vipi wapeleke mechi hata Bunju. Timu hii iko tayari kucheza na uwanja wowote, time yoyote, hata saa 8 za usiku Bunju pelekeni. Sisi tuko tayari, sisi tumekuja kutafuta point 3, hatujaja kuchagua uwanja. Kazi hii sio kazi yetu. Mtakapotupeleka kokote, amueni kwamba kesho kutwa mechi iwe Moshi, Karatu, Makete, au pelekeni Njombe, au mkiona vipi wekeni Bunju. Sisi Yanga Afrika tuogopi pori.